Allah subhanahu wa ta'ala yasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha Qur'an na sisi ndio tuhifadhi. Miongoni mwa vyombo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala hutumia kuhifadhi Qur'an ni suduru rijal, vifua vya wanaume, vifua vya vidume. Wewe Muislamu upende wewe moyo wako ukuwe wi'a lihifdhi kitabillah, moyo wako uwe ni chombo cha kuhifadhia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La, kila Muislamu yatamani hii fursa. Idhan ijtahid, ihfadh alquran leo, hifadhi Qur'an leo, bado fursa uko nayo, sababu kesho hii fursa itaondoka. Leo ijtahidi hifadhi Qur'an, hifadhi kitabu cha Allah, na wewe usimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe ni katika wale watu ambao Allah anawaambia iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilatuka inda akhiri ayatin taqra'uha. Soma, ratili Qur'an, panda daraja kadri usomavyo kama vile ulivyokuwa ukiratili kwa dunia, kwani sehemu utakayokomea wewe ni ile sehemu ambayo utamalizia kusoma. Position yako ni ile sehemu ambayo wewe utafikia kusoma Qur'an. Falidhalik ihris ayuha almuslim an taj'ala qalbak wi'aan lihifdhi kitabillah. Jitahidi Muislamu ufanye moyo wako ikuwe ni wi'a, chombo ya kuhifadhia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.